Rejelea tena ile kesi inayohusu mauaji ya Bi Monica Kimani, mwanamke wa miaka 28. Hivi sasa baadhi ya washukiwa wakiwa kotini, na tunaweza kuripoti kwamba leo kumekuwa na matukio katika mahakama ya Kiambu, na hivi sasa tunaungana na mwanahabari wetu Enoch Sikolia, yuko katika makao ama ni radhi, katika majengo ya mahakama ya Kiambu nje pale, punde tu baada ya hakimu kutoa kauli yake kwamba mwanahabari Jacque Maribe anaweza kuzuiliwa kwa siku 10. Sikolia, pengine swali la kuanzia alafu ufululize zaidi. Tumeweza kumsikiza wakili Katwa Kigen anayemwakilisha Jacque Maribe akizungumzia mteja wake kutishwa ama kushurutishwa kutoa ama kuandikisha taarifa au rekodi za aina yote kutoka kwa polisi. Sijui unaweza kusemaje kuhusu hilo? Enoch Sikolia, kama unatupata, pengine ungetueleza tu kuhusu matukio ya mahakamani yalivyoweza kujiri na haswa wakili wa Jacque Maribe Katwa Kigen akisema kwamba mteja wake ameshurutishwa aidha kuandikisha taarifa pasi na yeye kutaka kufanya hivyo. Kwa hivyo inaonekana kwamba amekuwa akilazimishwa kutoa taarifa yake. Sijui ni yapi mengine mengi yaliweza kujiri mahakamani.
Naam, hujambo Nimrod, bila shaka ni hapa uamuzi wa mahakama ambao umeweza kutolewa hivi punde tu, mahakama ikisema kwamba Jacque Maribe mwanahabari ataweza kuzuiliwa kwa siku 10 zijazo kabla tena ya kufikisha mahakamani. Kwa upande wa mashtaka wanasisitiza kwamba wachunguzi bado wanaendelea kuna shughuli zao, na hivyo basi Jacque Maribe aendelee kuzuiliwa hadi pale watakapokamilisha shughuli zao za kuchunguza mauaji ya mfanyi biashara Monica Kimani. Lakini kujuza tu kwa ufupi ni kwamba upande wa mashtaka unasisitiza kwamba Jacque Maribe akiwa mwanahabari mtajika ana uwezo kuweza kwa upande mmoja au mbili hivi anaweza kuharibu uchunguzi wa maafisa wa polisi na wapekuzi ambao na wapelelezi ambao wanaendelea shughuli za kuchunguza mauaji tata ya Monica Kimani. Kumbuka kwamba wanasema kwamba baadhi ya watu ambao watahusika katika uchunguzi wa maafisa wa polisi ama watahusishwa katika uchunguzi wa maafisa wa polisi ni wafanyikazi ambao wanafanya pamoja na Jacque Maribe ambao hawakuweza kutajwa mahakamani, lakini anasema kwamba kuna baadhi ya wenzake ambao wataweza kuhojiwa na maafisa wa polisi ili kutoa mwanga zaidi kuhusiana na vile mambo yalivyokuwa. Kingine ni kwamba kwa upande wa Jacque Maribe ambaye amewakilishwa mahakamani na Katwa Kigen ambaye ni wakili, anasisitiza kwamba vile ulivyosema kumekuwa na jaribio la maafisa wa polisi kumshurutisha Jacque Maribe kuandikisha habari kuhusiana na mauaji ya Monica Kimani, na hivyo basi mahakama imeweza kusema kwamba Jacque Maribe asishurutishwe kuandika lolote au chochote kuhusiana na mauaji ya Monica Kimani. Kumbuka kwamba upande wa mashtaka umesema kwamba huko upande huo uko na gari la Jacque Maribe, na bila shaka nyumbani kwake Jacque Maribe kuko chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa usalama ambao wanaendesha uchunguzi wa mauaji ya Monica Kimani. Wanasema kwamba kisa hicho kilikuwa ni kisa cha kusitisha, na hivyo basi lazima waendelee na uchunguzi na lazima watafute ni yepi ambayo yaliweza kutokea. Wamesema kwamba kuna ushahidi ambao umeweza kupatikana, na hivyo basi wangali tu na neti kadhaa ambazo ama nati kadhaa ambazo wanafaa kufunga ili kuhakikisha kwamba kesi hiyo ama uchunguzi huo umekamilika. Kumbuka kwamba hapo awali Katwa Kigen alisema kwamba Jacque Maribe yuko tayari kutoa chembe chembe za DNA zitakazowezesha uchunguzi wa mauaji ya Monica, na bila shaka wanasema kwamba chembe chembe hizo upande wa mashtaka utaweza kutoa chembe chembe hizo wakati wowote, na upande wa Jacque Maribe wanasema kwamba uko tayari kushirikiana na maafisa wa polisi, kushirikiana na wapelelezi ili kuhakikisha kwamba ukweli umewekwa bayana.
Kutoka mahakamani. Hayo tu ni Tabu ambaye amejitokeza hapa. Na hivyo basi sisitizo tu ni kwamba Jacque Maribe amesema kwamba yuko tayari kushirikiana na maafisa wa usalama wapelelezi ili kuhakikisha kwamba ukweli umeweza kudhihirika.
Naam, ni Enoch Sikoli akiripoti nje ya mahakama ya Kiambu tukifuatilia kesi hiyo kuhusiana na mauaji ya Bi Monica Kimani, mwanamke wa miaka 28 ambaye alizikwa wikendi hii iliyopita tu.